Mambo yamechemka. Hebu mambo vipi ndugu yangu?
Shwari kabisa kama kawa.
Ah, sawa. Hebu mimi nataka uniambie vitu viwili ambavyo mimi sivifahamu ama ambavyo wewe uko Simba pale unavifahamu. Je, kile kikao ambacho walichokaa mashabiki na kuwa wanamlaumu Mangungu huenda ajiondoe na wengine wakatoa pale uthibitisho wa message kwamba anawaambia basi muendelee na wengine watafutwa zile kadi za Simba. Je, wewe unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba ama unamwambia nini Mangungu?
Mimi ningemshauri Mangungu bwana akae pembeni tu. Kwa sababu gani? Usilazimishe kama watu hawakutaki, hata kama hujafanya makosa. Huwa hatukai pembeni mpaka tufanye makosa. Tunakaa pembeni mahali ambapo hatutakiwi. Kwa mfano mtu akikwambia toka kwenye nyumba yangu, una ulazima wa kumwambia mimi nakaa kwa sababu sijakukosea. Wewe toka kwenye nyumba yake. Kwa Mangungu atoke, hilo la kwanza. La pili, wasifanye maandamano. Wanachotakiwa kufanya ni kwamba viongozi wanatakiwa wawahi, wawatulize wanachama na mashabiki kabla ya kufanya maandamano, sababu ya maandamano yatawagawa, sababu kuna ambao wanayakubali maandamano, kuna ambao hawayakubali maandamano. Kwa hiyo ukiruhusu maandamano tayari unakuwa umegawa timu hapo, timu inakuwa na watu wa aina mbili, na kwa sababu tu ya mtu kung'ang'ania na anaambiwa atoke, atoke, okay. Hata kama hajafanya makosa, wanakuhisi wewe ndio chanzo cha wewe watu kufeli. Toka kwanza, afu waangalie ni wewe au sio wewe. Kwani umezaliwa ufie hapo bwana?